Kwamba watu wasimwamini Mungu halafu waende jehanamu. Lakini nizungumzie baadhi ya madhara ya uchawi ambayo imekuwepo kwenye jamii zetu, hasasa kwenye bara la Afrika, kwenye jamii zetu. Nikizungumzia yako mambo mengi, lakini mimi nitazungumzia kama matano au sita hivi. Cha kwanza kabisa, uchawi umekuwa ni chanzo kikubwa cha kuzuia maendeleo kwenye jamii. Mimi nikikumbuka kule kijijini kwetu miaka ya zamani tukisimuliwa, wakati hata shule zikiwa bado ni chache, unakuta labda mkoa una shule moja au wilaya ina shule moja. Ilikuwa mtu akifaulu akaenda kusoma kule, hata ile namna ya kwenda inabidi asiage, na wakati mwingine mtu akifaulu akaenda kusoma inabidi ahame jumla, au akiajiliwa mtoto labda kijijini ni mmoja ambaye amefanikiwa kusomeshwa akapata ajira, anahama moja kwa moja, hawezi kurudi kule kijijini na hawezi kujenga hata nyumba, hawezi kuwasaidia watu wa nyumbani kwao, kwa sababu gani? Anaogopa ya kwamba akiwasaidia watarogwa, au anaogopa akirudi kule kijijini atarogwa. Kwa sababu hiyo uchawi umekuwa ni sababu kubwa sana ya kuzuia maendeleo sasa kule kijijini kwetu. Mimi ni shahidi wa mambo hayo. Lakini kuna watu wanakuwa na hofu ya kufanya maendeleo. Sasa vijijini, mtu ana hofu hata ya kuanzisha duka, mtu ana hofu ya kujenga nyumba, mtu ana hofu ya kufanikiwa kwamba akilima akipata mazao mengi, akijenga nyumba ya bati. Enzi zile vijijini, mtu anaogopa kujenga nyumba ya bati kwa sababu anajua akijenga ile nyumba hata kulala anaweza asilale kwenye nyumba hiyo. Watu wanaogopa kununua magari. Nikakumbuka kulikuwa na mtu mmoja kule jirani yetu, watoto wake walikuwa wamesoma, wakija kumtembelea inabidi wayaache magari mjini afu waje kwa usafiri wa kawaida pale, na hata kuondoka kwake sio kwa kuagana, yani ni unaondoka kimya kimya kwa sababu ya hofu hizo. Kwa sababu hiyo uchawi umekuwa ni sababu kubwa ya kuzuia maendeleo hasa hasa huku kwenye bara la Afrika. Lakini kitu cha pili pia uchawi unaleta uvivu. Uchawi ni chanzo cha uvivu. Imani za kishirikina za uchawi zinaleta uvivu. Watu wanashindwa kufanya kazi kwa bidii kwa sababu wanategemea kwamba kuna nguvu ya ziada ambayo inaweza ikawasaidia, kwamba wanaweza kufanya uchawi, wanaweza kufanya uganga, alafu vitu vikatokea tu wakapata utajiri kwa njia rahisi. Kwa sababu hiyo uchawi pia unaleta uvivu, unaleta uvivu wa kufikiri, unaleta uvivu wa kufanya kazi, unaleta uvivu wa kufanya kazi kwa bidii na kwa kujituma, kwa sababu watu wanaamini ya kwamba vitu tu vinaweza kutokea kwa namna moja ama nyingine, kwa njia za kishirikina, kwa njia ya mazingaombwe. Na watu wengi hasa wameendelea kuamini hivyo na wameendelea kuwa maskini kwa sababu ya kuamini vitu vya namna hiyo. Lakini pia kitu kingine, uchawi unazuia ubunifu, unazuia ubunifu au unazuia zile fikra ya kinifu, zile imagination, ule ubunifu ambao watu wanaweza kuonao sasa, labda ubunifu wa kisayansi, ubunifu wa kisanaa, kwa sababu mtu anaamini ya kwamba akitumia uchawi anaweza kushinda tu, kama ni kwenye shindano labda la kuchora, au ni kwenye shindano labda la muziki, au ni kwenye shindano la namna yote ambalo watu wanahitajika watumie akili, watumie imagination, watumie creativity. Lakini yeye anaamini ya kwamba akienda pale kwa nguvu za uchawi, kwa nguvu za kishirikina, kwa njia ya mazingaombwe atajikuta ameshinda. Kwa sababu hiyo hata bara la Afrika limeendelea kubaki nyuma, au jamii nyingi, niseme bara la Afrika tu, jamii nyingi ambazo zinaamini katika mambo ya kishirikina, katika mambo ya kichawi zimeendelea kubaki nyuma. Watu wanashindwa kutumia ile creativity, kuanzisha vitu vya kisayansi, kubuni vitu vya kisanaa, kwa sababu wanaamini ya kwamba wakitumia nguvu za uchawi wanaweza kufanikiwa. Hata kwenye mitihani unakuta watu hawasomi, wanaamini ya kwamba wakitumia tu nguvu za uchawi wataweza kufaulu kwa namna hiyo. Kwa sababu hiyo uchawi umekuwa ni sababu kubwa pia ya kuzuia ubunifu kwenye jamii, ya kuzuia creativity, imagination, kufikirisha akili ya kwamba mtu abuni kitu kwa njia ya ufahamu ambao Mungu amempa. Anaamua kutumia njia mbadala, afikiri njia mbadala, na sababu hiyo jamii nyingi zimeendelea kubaki nyuma kwa mazingira ya namna hiyo. Lakini pia uchawi unaleta hasira ya Mungu, unaleta hasira ya Mungu kwa jamii, kwa sababu unahusika na kuabudu miungu na matendo ambayo yanafanyika. Kama miaka ile ya zamani tukisoma kwenye historia, palikuwa yanatolewa mpaka makafara ya watu. Na kwa sababu hiyo uchawi unapofanya namna hiyo, imani hizo zinapofanya hivyo, zinaleta hasira ya Mungu, na hasira ya Mungu inapokuja, mambo yanakuwa mabaya kwenye jamii, panatokea njaa, panatokea mambo ya ajabu ajabu ambayo ni kwa sababu mkono wa Mungu unakuwa haupo kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo uchawi unapoendelea kwenye jamii, yale mambo ambayo wana practice, mambo ambayo wanafanya, zile mila zao ambazo wanafanya zipo kinyume na Mungu kabisa, ni mambo ambayo sio ya kibinadamu, ni nje ya ubinadamu. Kwa hiyo yanapofanyika namna hiyo, yanaleta hasira ya Mungu, na hasira ya Mungu inapokuwepo kwenye jamii, anaweza akaamua kuipiga jamii, anaweza akaamua kuiharibu jamii. Ukifuatilia moja ya dhambi ambazo zilifanya Mungu ayaondoe yale mataifa saba kwenye nchi ya Kanaani halafu amweke Israeli pale. Moja ya mambo waliokuwa nayo, mila ambazo walikuwa nazo na tamaduni ambazo walikuwa nazo. Walikuwa na tamaduni nyingi ambazo zilikuwa ni za maovu, lakini mojawapo ya tamaduni ambazo walikuwa nazo ilikuwa ni uchawi. Sasa kulikuwa na uchawi wa aina moja wa Moleki wa kuwapitisha watoto kwenye moto. Kwa hiyo mambo yale ndio ambayo hata Mungu anasema ya kwamba ni kwa sababu ya matendo hayo, na anawaambia wana wa Israeli kwamba mtakapoingia katika nchi hiyo msiendelee kufanya kwa mfano wa matendo ya mataifa ambayo ninaondoa, kwa sababu wao matendo hayo ndiyo yamenifanya niweze kuwaondoa na kuwaweka ninyi. Na ndio maana Mungu alikuwa na hasira sana, alikuwa serious sana na dhambi za uchawi na uaguzi na utambuzi na mapepo. Alikuwa amewazuia kabisa wana wa Israeli kwa sababu mambo yale yanaleta hasira, ndiyo ambayo yamefanya Mungu pia ayaondoe mataifa hayo. Kwa hiyo uchawi unapoendelea kwenye jamii, uchawi unapokuwa ni mkubwa kwenye jamii, unapokuwa umeizidi jamii, ujue kwamba jamii hiyo ina hatari ya kuwa kwenye hasira ya Mungu, na inapokuwa kwenye hasira ya Mungu itegemea adhabu mbalimbali. Na ndio maana ukuta maisha yanakuwa magumu, watu hawaendelei, ndoa zinavunjika, watu hawasomi kwenye jamii hiyo, hakuna anaendelea, mambo ni mabaya, kwa sababu hasira ya Mungu inakuwa ipo kwenye jamii hiyo. Kwa sababu hiyo unaweza kaona uzito wa mambo haya na jinsi ambavyo tumekuwa tumeyachukulia. Na ndio maana nasema sisi kama kanisa au mtu binafsi, wewe usifanye mzaha na uchawi na usiuchukulie kama jinsi ambavyo umekuwa ukiambiwa. Lakini pia ukiangalia kitu kingine ambacho ni hatari zaidi na ambacho yamkini hujawahi kukifahamu ni kwamba uchawi unahusika sana kupeleka watu jehanamu. Uchawi unahusika kupeleka watu jehanamu au kukupeleka jehanamu. Uchawi unaweza kumpeleka mtu jehanamu. Kumbuka kazi zote za shetani anazozifanya hapa duniani na mawakala wake na maajenti wake, anachopingana yeye ni kupingana na kusudi la Mungu, na lengo lake kubwa ni kuwafanya watu wasimwamini Mungu, wasimwamini Yesu Kristo, wasiamini Injili, halafu baadaye waende jehanamu. Licha ya kuwatesa, lakini hatima ya mwisho ya adui alionayo kwa mwanadamu ni kwamba asiokoke aende jehanamu. Kama Biblia inasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu na anatamani kila mtu aamini, anatamani kila mtu afike mbinguni. Vile vile kwa sababu adui ni mpinga Kristo, adui ni mpingaji wa mambo ya Mungu. Yeye yupo kinyume na mpango wa Mungu. Kama mpango wa Mungu ni kwamba watu wote waifikirie toba, watu wote wamwamini Yesu Kristo, waishi maisha mazuri na baadaye wapate uzima wa milele. Lakini mpango ambao ni adui sasa kinyume ni kwamba watu wote wasimwamini Yesu Kristo, waishi maisha mabaya na baadaye wapate hukumu ya milele. Kwa sababu hiyo uchawi unapeleka watu jehanamu. Naomba hapo tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12 na tuangalie tuanzie mstari wa 6. Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo. Matendo ya Mitume sura ya 13, samani 13 mstari wa 6. Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka?
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza akazunguka zunguka na kumtafuta mtu akumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Unaweza ukaona mazingira hayo kwenye kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia huo mstari wa 6, ya kwamba mtu huyu Sergio Paulo ni liwali, ni mtawala wa eneo fulani, mahali ambapo Paulo na Barnaba walikuwa wamekwenda kuhubiri, na amewaita akiwa na moyo wa kuisikia Injili. Lakini akawepo mtu mmoja huyu ambaye anaitwa Elima mchawi, akawapo na Sergio Paulo liwali, akataka kumtia moyo mgumu ya kwamba asiamini hiyo Injili. Kwa hiyo unaweza kufahamu ya kwamba wachawi moja ya kazi yapo imekuwa ni kupinga hata mikutano ya Injili ambayo tunafanya mitaani. Wanawatia watu roho ngumu, wanawatia watu upofu ili wasiamini Injili, baadaye waende jehanamu. Naweza kujifunza ya kwamba hapa mchawi huyu alikuwa anajaribu kumtawala liwali, liwali ambaye ndiye mtawala wa eneo lile. Kwa sababu hiyo, kama moyo wa yule liwali ungeweza kukamatwa na huo uchawi, angeweza kuzuia hata mikutano ya Injili, hata jamii yote ile ya mahali pale ingeendelea kumfata kwa sababu yupo kinyume na Mungu. Lakini Paulo ashukuriwe Mungu kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, akaamua kutamka hukumu juu ya mtu yule. Ni kama ambavyo watu wanasema ya kwamba Bwana Paulo hakuanza kumwombea yule Bari Yesu kwamba aweze kuokoka au neema ya Mungu imjie, lakini Paulo mahali pale pale alitamka hukumu juu yake. Na anapotamka Paulo, unaona mambo anayotamka pale kwamba yule mchawi kwanza ni adui wa haki yote. Kwa sababu hiyo pia wachawi ni wadui wa haki. Lakini pia anasema yeye anazipotosha njia za Bwana, maana yake anaipotosha injili kwa watu. Kwa hiyo ujue kwamba uchawi pia una kazi ya kupotosha kazi ya Mungu, na ndio maana unakuta makanisa mengine pia hayakui, hayaongezeki, huduma nyingi zinajaribu kuanza zinaishia njiani, huko uchawi unaopinga. Na wakati mwingine uchawi unatamani kutawala wale viongozi wa juu, watamani wanazuia mikutano ya injili, wanazuia injili isiendelee, wanazuia makanisa, wanaruhusu vitu vingine tu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Kwa hiyo kanisa lazima liwe na nguvu, kanisa lazima lijawe nguvu ya Roho Mtakatifu, kanisa lazima liwe macho kupambana na uchawi wa namna hii kama tunataka kazi ya Mungu iendelee. Kwa sababu hiyo, kama asingekuwa Paulo kujawa Roho Mtakatifu, angekuwa tu ni Mkristo wa kawaida, angesema Bwana, tumejaribu kumhubiri injili yule amekataa. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao tumewahubiri injili. Unaweza kumhubiri mtu injili akaonyesha mwanzoni kama anania, lakini baadaye unaona anabadilika. Ni nini? Kuna nguvu ya giza ambayo inamzuia. Na kama hauna macho ya kuona kama alivyokuwa Paulo, tutabaki tunambariki Mungu, tunasema tumepanda mbegu, yamkini ataokoka, kumbe mtu yule alikuwa amekusudiwa uzima wa milele, lakini yupo shetani ambaye amezuia. Kwa hiyo pia ujue kwamba uchawi ukipata nafasi hata wewe unaweza kukusaidia kwenda jehanamu, na wazuia watu wasiamini injili waende jehanamu. Hilo lazima ulijue. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 na 13, wakati Filipo akihubiri kwenye mji wa Samaria, palikuwa na mtu mmoja hapo anaitwa Simoni, na Biblia inasema ya kwamba mtu huyu alikuwa akitumia uchawi tokea akiwa mdogo mpaka akiwa mkubwa, akawashangaza tuna watu wakamsikiliza wakiamini ya kwamba ni uwezo mkuu wa Mungu. Kwa hiyo pia ujue kwa namna hiyo, uchawi kazi nyingine ulionayo ni kuaminisha watu ya kwamba mambo wanayoyafanya kana kwamba ni ya Mungu. Nikakumbuka kule vijijini kwetu kuna majira fulani wazee walikuwa wakienda kuomba kwenye milima, wanakuomba labda mvua au mambo fulani, na watu wanaamini ya kwamba wanamuomba Mungu. Kwa hiyo pia ujue kwamba uchawi una kazi ya kupotosha na kujiweka kwenye nafasi ya Mungu. Unatamani umuondoe Mungu wa kweli, ujiweke nafasi kwenye yeye, watu waamini. Na ukisoma hapo kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo 8:19 mpaka 13, Biblia inasema ya kwamba wakamsikiliza mtu tangu mdogo hata mkubwa, taifa lote la Wasamaria. Kwa hiyo ufahamu pia hapo kwamba taifa lote la Wasamaria lilikuwa lina hatari ya kwenda jehanamu kama isingekuwa ni injili yenye nguvu zaidi ya mtume ya mwinjilisti yule Filipo. Kwa hiyo ufahamu ya kwamba uchawi pia una kazi ya kuwapeleka watu jehanamu. Watu wengi sana watakwenda jehanamu kwa sababu wametiwa moyo wa kutokuamini na ule uchawi, akili zao zimelogwa, zimetiwa giza, wasiamini injili.
Tumeshuhudia, hata yamkini wewe ni shahidi ya kwamba watu wengi sana hasa wanapokuwa kwenye imani hizo, anapojaribu kuokoka anatishiwa na wale watu wenzake, anamwambia ukijaribu kuokoka utakufa, ukijaribu kutoa siri ambazo umekuwa nazo utakufa. Kwa sababu hiyo anaamua kuendelea kwenye dhambi kwa sababu anaogopa ya kwamba akiokoka, akijitenga na lile kundi, akijitenga na zile imani ambazo amekuwa nazo, ataweza kuuliwa. Kwa hiyo hii ndiyo hatari zaidi ya uchawi ambayo yamkini watu wengi hawajaifahamu. Hii ni hatari zaidi, ni hatari mbaya zaidi ya ushirikina ambayo yamkini watu